Lawama zinazomkumba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sasa hivi ni kuonekana kwamba baada ya mgogoro unaonekana wa yeye mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe kuhitaji miaka 5 mingine tena ya kuwa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, huku akiweza kuweka imani yake ni kwamba anatamani kuweza kufikisha miaka 68 akiwa ndani ya chama hichi cha Demokrasia na Maendeleo na huku akiendelea kutawala. Hivyo kama tunavyokumbuka na kuweza kunukuu kabisa kwamba aliweza kuomba rai kabisa kwa wale wanachama kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba ni nafasi yake pekee kabisa ya kutaka miaka 5 mingine tena. Hivyo kwa wale wadau ambao bila shaka waliweza kuliangalia kwa umakini na kuliona kwamba kama mwenyekiti mwenyewe hataki kuachia ngazi, manake huenda kukawa na kule kuharibika kwa chama, lakini pia kuleta sintofahamu baadhi ya wanachama kutokea kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na kama tunavyojua kwa sasa hivi ni kwamba muhasimu wake mkubwa katika hili sakata ni Tundu Antipas Mughwai Lissu, ambaye pia kwenye swala zima la uchaguzi ni yeye ndo atakaye kuwa muhasimu mkubwa kabisa na mtu ambaye atakuwa anakinzana naye kwenye swala zima la uchaguzi kugombea wenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na watu wengi walitamani sana kuweza kujua kwa upande wa kiongozi lakini pia na mwandamizi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni Godbless Lema kuweza kuzungumza kuhusu sakata la Mbowe pamoja pia na Tundu Lissu kwamba ni nini shida, kwa nini Mbowe ameweza kuweka mikakati ya kutotaka kuachia ngazi na kuweza kuweka nia na mipango kwamba lengo lake yeye ni apewe miaka 5 mingine. Na huku kama unavyojua Lissu na yeye ameweza kujipanga madhubuti kabisa kugombea uwenyekiti, manake yeye hayuko tayari mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe aweze kuendelea katika hiyo miaka 5 ambayo yeye kama yeye aliweza kuiomba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi imeonekana kabisa kwamba kuna utofauti baina ya watu hawa wawili. Hivyo kwa upande wa watu ambao wanasapoti mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe aendelee kubakia ndani ya chama, wamekuwa na hoja zao, lakini pia kuna wale wote ambao pia wameweza kuona kwamba pia haistahili kwa mwenyekiti kung'ang'ania sasa hivi kiti, pia na wao wameweza kutoa hoja zao, ila hoja iliyokuwa inasubiriwa sana ni kwa kiongozi mwandamizi ambaye bila shaka katika kupigania na kuhakikisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinakuwa stable na kinakuwa pia katika mfumo bora wa uongozaji. Manake hapo namzungumzia Godbless Lema. Hajazungumza kwa ubaya na wala pia hajachagua pande yoyote, bali ni swala ambalo aliweza kuzungumza na wanachama kama kutakuwa na migogoro ndani ya chama itakayokuwa inaifanya na kuitafunisha chama cha Chadema, manake chama kinaweza kikafa bila kujua, kwa sababu muda unazidi kwenda, na kama unavyojua kabisa kwamba mwaka wa uchaguzi kwa mwaka 2025 ambapo ni uchaguzi mkubwa unahitaji kuweza kuwa na viongozi wenye msimamo, viongozi ambao watakuwa wanashirikiana pamoja. Kwa hiyo panapotokea changamoto ama pia migogoro ndani ya chama, manake inaleta pia ule udhaifu ndani ya chama ambao unaweza kapelekea pia katika swala zima la ushindani kwenye uchaguzi pia ikawa ni dhaifu kabisa. Kwa hiyo cha msingi tukutane kwenye comment, ila ndo hiki ambacho pia sasa hivi kimekuwa kikiumiza sana vichwa vya wanachadema pamoja pia na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakiangalia ni nini mwenendo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa taifa kwa mwaka 2025. Hii ni Hatuboi Media, ungana nami katika siku nyingine tena.